Siku ile ninyi mtaniambia ya kuwa mimi ni ndani ya Baba. Nitarudia tena, anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda hapo imeweka mabano, siye Iskariote. Yuda walikuwa wawili, kulikuwa na Yuda Wazelote, alafu kulikuwa na Yuda aliyemsaliti Yesu au msaliti. Anasema Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu, wala neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amini awaambia, amini na amani, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nawaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na huyo anayenipenda atapendwa na Baba. Alafu anasema nasi tutakuja kujidhihirisha kwake. Yesu anazungumza swala la kuja kujidhihirisha. Alafu mwanafunzi huyu Yuda anamuuliza, Bwana, inakuwaje unataka kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Anasema mtu akinipenda na kushika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Kwa anazungumzia juu ya ufalme wa Mungu sasa kuja kukaa ndani yetu baada ya kumpenda na kushika neno lake. Kwa ili ufalme wa Mungu ukae, ndio maana anawaambia sijidhihirishi kwa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu hauna neno langu. Mtu ambaye neno la Mungu halipo ndani, ufalme wa Mungu hauwezi kuja, kwa sababu kinachofanya ufalme uje ni neno la Mungu kukaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tutakuja kufanya makao. Kwa hiyo ufalme wa Mungu upo hapa. Ndani ya ufalme wa Mungu kila kitu kiko katika mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba sisi sasa, kama Mungu anakaa ndani yetu, kila kitu tunacho, ulinzi, baraka, kuhifadhiwa, yani kila kitu kipo. Najua akiwepo mfalme katikati yetu, kwa mfano umekutana na rais alafu amekuambia kaa hapa pembeni, unajua pale ulipo kuna usalama wote, hakuna jambazi anaweza kusogelea, hakuna mtu tena watu watakuheshimu. Kwa nini watakuheshimu? Uko karibu na mfalme. Manake sasa pale ulipo ufalme upo. Haleluya wapendwa. Yaani kama watu wanapiga saluti, na wewe utakupigia tu saluti, kwa sababu tayari uko na nani? Uko na mfalme. Kwa tujitahidi kuruhusu Neno la Mungu lichukue nafasi ndani mwetu. Neno la Mungu likichukua nafasi, anasema Baba na mimi tutakuja kufanya makao. Roho Mtakatifu atakuja kujenga makazi ndani yako, atakuwa anazungumza ndani yako. Ulimwengu hauwezi kujua hilo kwa sababu huyo mfalme anakaa ndani ya mtu mwenye maneno ya Mungu. Ndio maana Biblia mahali inasema ulimwengu hauwezi kumtambua mtu wa rohoni. Ulimwengu hauwezi kumtambua mtu wa nini? Wa rohoni. Ukisoma hapo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2, kuna kitu anazungumza hapa. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu anakuwazia na vile ambavyo ndani yako kuna ufalme na hupaswi kuogopa. Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufahamu wa maneno, kwa ufasaha wa maneno, wala kwa hekima. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili ya Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Paulo anasema nilipokuja kwenu kuwahubiri siri ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni siri. Ndio maana ulimwengu haujapata hiyo siri. Mungu aliachilia hiyo siri kwa watu ambao wamekubali kuamini neno lake na kulichukua kivitendo. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri habari ya siri ya Mungu kwa ufahamu wa maneno wala kwa hekima ya kidunia, maana naliazimu jambo, nilikusudia nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwamba ninapokuja kwenu kusema na ninyi maneno ya Mungu, ninachokibeba kwenye kinywa changu ni ile siri ya Mungu. Na siri ya Mungu ni nini? Ni Kristo aliyesulubiwa, Kristo aliyefufuka. Haleluya. Anasema maana naliazimu kabisa, nalikusudia neno hili, neno nisijue neno lolote kwenu ila Yesu aliyesulubiwa. Naam, nilikuwapo kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima, hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali dalili ya nguvu. Anapozungumza dalili za nguvu, manake ni kuhusiana na ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwamba alipokuwa anazungumza na watu alikuwa anaeleza siri ya Mungu ambayo ni ufalme, na huo ufalme ni ufalme unaotisha, ufalme wenye nguvu. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Tumefunuliwa kuijua hiyo siri ya ufalme wa Mungu kwa njia ya Roho. Anasema maana Roho anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia. Kadri tunavyodumu kwenye neno la Mungu, hiyo inamaanisha tunampenda Yesu. Na tunapompenda Yesu sasa anaruhusu nguvu yake Mungu inaingia ndani, manake ufalme wake unakuja kuingia ndani. Na ufalme wa Mungu ukija ndani yetu, sisi tunakuwa watu wa tofauti.
Mahali popote unapokuwepo, ulimwengu uliokuzunguka utaona kitu cha tofauti, kwa sababu wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Angalia kitabu cha Danieli mlango wa 5. Tunapokaa kwenye maneno ya Mungu, sisi tunakuwa si watu wa kawaida hata katika jamii. Ingawaje tunaishi kwenye jamii hii, kwenye dunia hii, lakini sisi tunakuwa sio watu wa kawaida, sio watu wa dunia hii. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa kilichotokea wakati Danieli alipokuwa anaishi kwenye nchi ya wapagani kabisa. Kitabu kile cha Danieli mlango wa 5, nasoma mstari wa kwanza. Nasema, Belshaza mfalme akawafanyia wakuu wake elfu karamu kubwa, akanywa divai mbele ya hao elfu hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu iliyokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake wapate na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyokuwako na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Anasema wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na ya miti na mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa binadamu, wakaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali walipokuwa palipokabili kinara. Naye mfalme akaona itanga cha ule mkono uliokuwa akiandika. Ndipo uso wake ukabadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo za mwili wake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena ya kwamba wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Anasema basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hakukuwako na hakuna aliyeweza kuyasoma andiko wala kujulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, e mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaike, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufumua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye atamuonyesha tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa kwenye hii sura utagundua ufalme wa Mungu ni siri. Danieli alikuwa ndani ya taifa la Babeli. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa tu ametulia. Nchi ikaanza kupata shida. Mfalme alichukua vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha. Unajua wakati taifa la Israeli walipomkosea Mungu, nchi ya Babeli ilikuja ikavamia pale Yerusalemu, ikachukua vyombo vyote vya hekalu vilivyokuwa vinatumika madhabahuni. Vyombo vilikuwepo, vyombo mbalimbali, inawezekana kama hivi vya kuhubiria, vyombo madhabahu kama hii, wakachukua kila kitu wakapeleka kule Babeli. Sasa wakati wako kwenye ile nchi ya Babeli, Biblia inasema mfalme wa Babeli Akachukua vile vyombo ili avinywee pombe na wakuu wake. Akiwa anafanya namna hiyo, ghafla akaona kwenye chokaa mkono, kitanga cha mkono kama hiki kinaandika kwenye ukuta. Maneno ambayo aliandikwa ni machache tu, lakini alichanganyikiwa. Sema ule mkono ukawa unaandika mene mene tekeli na peresi, hivyo tu. Mfalme akachanganyikiwa, pombe zikaisha. Biblia inasema nguvu za mwili zote zikaisha, magoti akawa anagongana. Akauliza akasema, ni nani anayeweza kunitafsiria hili andiko? Akipatikana mtu atakayetafsiria hili andiko, atavishwa mavazi ya dhahabu, atavishwa mkufu wa dhahabu na atapewa vitu. Wakaitwa wachawi, wakaitwa waganga, wakaitwa wanajimu, watu mbalimbali ambao wanajua kushughulika na mambo. Wakaja pale wakajaribu kufanya, haikuwezekana. Mfalme, Biblia inasema akachanganyikiwa, akafadhaika. Alipochanganyikiwa akakosa mwelekeo, akaanza sasa kuhangaika. Ndipo malkia mke wa mfalme akaja akamwambia, usihangaike, lakini katika ufalme wako kuna mtu, anasema yupo mtu katika ufalme ambaye roho ya Mungu anasema miungu, anasema roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake huyo Danieli. Kwa Danieli amechukuliwa, amepelekwa Babeli. Babeli kuna wanaabudu miungu mbalimbali, hawana Mungu wa kweli. Sasa serikali ya Babeli imepata shida, andiko limeandikwa na hakuna mtu wa kutafsiri. Ndipo Danieli akaitwa. Danieli alikuwa amebeba ufalme wa Mungu, yuko katikati ya wafalme wa Babeli, lakini amebeba ufalme wa Mungu ndani. Walipomuita akamwambia mfalme, lile andiko lilikuwa linamaanisha nini? Akampa tafsiri. Tena akamwambia, mikufu yako na fedha zako mpatie mtu mwingine, mimi nitakuambia tafsiri yake. Nini kilimsaidia Danieli? Danieli alikuwa ni mtu aliyelibeba neno. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ni mtoto wa Daudi. Ukisoma kwenye Biblia utagundua Daudi alikuwa na watoto wengi sana. Mmoja ya watoto wake alikuwa ni Danieli, na alifundishwa kumjua Mungu wa Daudi baba yake. Alijua kabisa kutembea na Mungu. Ndio maana hata alipoenda Babeli kuna vitu vingi alivikataa kwa kuheshimu Mungu wake aliyekuwa naye. Biblia inasema alipofika Babeli alikusudia moyoni mwake hatojitia unajisi. Wakati ambapo mfalme alipowachukua wale vijana akawaweka nyumbani mwake ili kwamba walishwe chakula kizuri wawe na afya njema, Danieli akasema mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akagoma. Alipokataa, Biblia inasema akapewa tu mtama na maji. Ndani ya siku 10 alipopitishwa kwa mfalme akaonekana ana afya nzuri kuliko wale waliokula chakula cha nani? Cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliazimu, alikusudia moyoni kwamba sitajitia unajisi katika dunia hii. Akiwa nchi ya watu, nchi yenye miungu, alilinda Mungu wake. Alihakikisha ya kwamba anajitahidi kufanya kwa bidii zote ayatende mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma andiko lile, anasema ukisema unampenda Yesu lazima uwe ni mtu unayeshika neno lake. Anasema mtu akinipenda atashika nini? Neno langu. Na mahali pengine anasema hiyo kweli, hiyo neno mkilishika anasema litawaweka huru, tena huru kweli kweli. Neno la Mungu ndio lenye nguvu ya kutuweka huru. Danieli akiwa katika nchi ya Babeli, watu wakaambiana yuko mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tuishi katika maisha ambayo jamii iliyotuzunguka hata inapokutana mambo magumu waseme yuko mtu katika nchi yetu, yuko mtu katika jamii yetu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akasema ya kwamba Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule mmoja wa watu wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwachukua kutoka Yerusalemu? Nimesikia habari zako ya kwamba roho ya Mungu imo ndani yako, na ya kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hakuonekana aliyeweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili.
Lakini nimesikia habari zako ya kwamba wewe unaweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Danieli anapewa hizo ahadi, na utavishwa mavazi ya zambarau. Ukifuatilia utagundua mavazi ya zambarau yalikuwa ni mavazi ya pesa nyingi sana, na walikuwa wanavaa tu wafalme. Yaani mtu wa kawaida ulikuwa huruhusiwi au huwezi kuyavaa hayo kwa sababu gharama zake zilikuwa ni kubwa. Lakini pia mkufu wa dhahabu ilikuwa sio rahisi mtu wa namna ya kawaida kuvishwa huo mkufu. Ndipo Danieli akamjibu mfalme akasema, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu yako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu, narudia, kwa habari zako mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha walitetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua aliweza kumuua, aliyetaka kumwacha aliweza kumwacha, aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuka na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alizuliwa katika kiti cha enzi na kuwa, oh my God, wacha nirudie tena hapo. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alizuiliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kama moyo wa mnyama, na makao yake yakawa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ulikuwa na maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa mwanadamu, na ya kuwa humweka juu yeye aliyemtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma hiyo sura yote kwa wakati wako. Huyu ni Danieli anaongea na mfalme Belshaza, anamwambia kuna vitu umetenda. Baba yako alijitukuza kwa sababu ya kiburi, alafu Mungu akamfukuza, akamuondoa kwenye ufalme, akampeleka porini. Ukisoma vizuri utagundua huyu mfalme aliwahi kwenda porini akakaa miaka 7 akiwa anakula majani kama ng'ombe. Yaani tumbo lake na system ya mwili ilibadilishwa. Mungu akamfanya kuwa kama mnyama, akawa anakula majani. Na Mungu alichokuwa anafanya ni kuondoa kiburi kilichokuwa ndani yake, kwa sababu alikuwa anajiona yeye ndiye kama muumbaji. Alikuwa anatamani watu wamwabudu. Aliyekuwa anataka kumuua aliweza kumuua, hakuna serikali ingeweza kumtetemesha. Kiburi kile Mungu akaamua kukishusha, akampeleka porini, akala majani kama ng'ombe. Na baadaye akili zake ziliporudi, akagundua kwamba Mungu ndiye anayetawala. Mungu akamgeuza tena kutoka kwenye kuwa kama mnyama kula majani, akageuzwa, tumbo lake likafanywa la kawaida, akawa anarudi, akarudi tena kwenye ufalme. Sasa hapa anamwambia wewe hukuogopa, umechukua vyombo vya hekalu, umevitumia, umevinywea pombe na watu wako. Sasa anasema Mungu amegawanya ufalme wako na umepasuka. Ngoja tuendelee pale, utaona. Anasema na andiko hilo, maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Mene maana yake ni Mungu amehesabu ufalme wako kuwa umepunguka. Nitarudia tena.
Anasema tafsiri ya maandiko haya ni haya: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peres, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Yaani maneno tu haya matatu, Mene, Tekeli na Peresi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, akamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akautwaa na Dario Medi akapokea ufalme, na amri na umri wake ulikuwa miaka 62. Kuna kitu hapa tunajifunza kwamba Danieli alikuwa ni mtu ambaye anajua siri. Siri ya Mungu ilikuwa ndani yake, na tumesema siri ya Mungu ni ule ufalme wa Mungu ambao unakuwepo ndani yetu pale tunaporuhusu neno lichukue nafasi. Kwa sababu Yesu anasema mtu akinipenda, akilishika neno langu, mimi nitakuja kufanya makao ndani yake. Huo ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufalme wa Mungu ni wa milele. Mahali popote ulipo watu wanauheshimu, wanamheshimu Mungu kwa kila jambo. Mahali popote ufalme wa Mungu ulipo, watu wanamheshimu Mungu kwa kila jambo. Hapo ufalme wa Mungu unasimama. Mahali palipo na roho ya Mungu, hapo ndipo ufalme wa Mungu unakuwepo. Tumeona Danieli anaambiwa huyu ana roho ya Mungu ndani, kwa hiyo anaweza akaleta faraja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema katika Mathayo 6:33, sema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Yesu anaposema hayo anamaanisha kwamba wana wa Mungu ni kweli tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu. Ni kweli maisha tunahitaji kutafuta fedha, tunahitaji kujenga, tunahitaji maisha, lakini turuhusu mioyo yetu itafute ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba tuwe watii katika maagizo ya Mungu. Haleluya wapendwa. Utiifu katika maagizo ya Mungu, hapo ndipo tunasababisha ufalme sasa unakuwa, unaongezeka, unapanuka. Tusipokuwa watii katika maagizo ambayo Mungu anatuagiza, tunaondolewa katika nafasi kwenye huo ufalme. Utiifu kwa maagizo ya Mungu hufanya kwanza, hufanya kwa bidii kila ambacho tunaagizwa. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Wacha tusome hapo. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kama hiyo Biblia ni ya kwako utapigia mstari hapo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake. Kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Itabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana Mungu atafanya adui zako wainukao juu yako watapigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na katika ghala zako zote na mambo yote utakayotia mkono wako kuyafanya, nawe utabarikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyomwapia, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutenda katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watajua ya kuwa na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anaongea na taifa lake, anaongea na ufalme wake. Mtakaposikia kwa bidii maagizo ambayo nawaagiza leo. Anaposema leo ni wakati uliopo sasa, si ndio? Unajua Biblia imeandikwa katika wakati uliopo. Kila siku ukisoma unasikia leo, sio juzi au miaka iliyopita. Anazungumzia wakati uliopo sasa. Anasema kama utasikia sauti ya Mungu kwa bidii na kutunza maagizo yake ninayokuagiza leo, sio kesho, leo, sasa hivi. Anasema ndipo baraka hizi zitakujilia na kukupata. Mungu atazilazimisha. Ndio maana wana wa Israeli, kwa sababu ya utii kwenye maagizo ya Mungu, Mwisraeli akienda nchi yoyote, hata kama ina jangwa, hiyo nchi inabadilika, kwa sababu mkono wa Mungu unaambatana na mtu huyo. Na unaambatana naye kwa nini? Baba yao mzazi Ibrahim alipomsikia Mungu anasema, akamwamuru kwamba ondoka katika nchi yako, katika mji wa baba yako, uende kwenye nchi nitakao kuagiza. Ibrahimu alikubali, alitii, na ndio maana anaitwa baba wa imani. Alitii maagizo ya Mungu, akakubali ufalme wa Mungu uingie ndani yake. Alikuwa anamheshimu Mungu mpaka hata alipoambiwa mtoe mwanao, alikubali. Alikuwa na moyo wa kujitoa kwa Mungu, na sisi ni watoto wake. Haleluya wapendwa. Kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, anasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa sasa kama tunataka kumuona Mungu akidhihirisha aliyoyasema, tunahitaji kuwa watii. Unajua, unaweza ukawa ndani ya Kristo lakini usiwe mtii katika maagizo ambayo Mungu ameagiza. Unapokosa utii katika maagizo ambayo Mungu amesema, pale sasa unakuwa upo ndani ya ufalme, lakini kwa sababu hauyachukui maagizo ya ufalme yaliyoahidiwa ndani ya ufalme, hutaweza kuyapata. Heshima iliyokusudiwa ndani ya ufalme hautaipata kama hautii, haukubali kutii na kuheshimu maagizo uliyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya ufalme tunapaswa kutii maagizo ambayo Mungu ameyaachilia. Lakini pia ndani ya ufalme tunahitaji kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alitupenda. Biblia inasema alitupenda hata akatoka mbinguni, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaja duniani, akakubali kuteseka kwa ajili yetu. Upendo ni jambo ambalo linatakiwa lichukue nafasi ndani ya mioyo yetu. Tuwapende hata maadui zetu. Yesu anasema wapendeni adui zenu. Anasema hata wale ambao wanakuchukia. Sisi kama watu wa Mungu haupaswi kuwa na adui duniani. Unapaswa kujua kwamba kama mimi nimejengwa ndani ya ufalme, Mungu anaishi ndani yangu, na Mungu alitupenda sisi tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa tumeharibika. Sisi pia tunapaswa kuwa na upendo, upendo ambao unatokea ndani, sio upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Baba yetu wa mbinguni anavyotupenda, anavyopenda watu wote, sisi nasi tunapaswa kuwapenda watu. Mungu aliamuru kupendana. Anasema mtakapopendana watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kitambulisho cha kwamba sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni ni nini? Upendo. Tunapopendana sisi kwa sisi inakuwa ni somo. Watu walioko nje wanaona na wanajua hakika hawa ni watu wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 44. Unaweza ukaona kitu hapo, alafu tutaendelea. Tunapoendelea na somo, ukipata swali unauliza, kwa sababu hili ni darasa. Ndio maana tuliliweka kwamba liwe ni darasa, mahali ambapo unaweza ukauliza maswali ukapata kujifunza. Anasema wapendeni adui zenu. Mathayo mlango wa 5. Kuna kitu hapa nataka tukione. Anzia mstari wa 42, 43. Anasema mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi tu, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mmetenda tendo gani la zaidi? Hata wana wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaamuriwa juu ya upendo sisi kama kanisa kushikamana, na huo mshikamano wetu sasa utafanya dunia ione yule tuliye naye, ifunuliwe kuona yule tuliye naye, kwa sababu nilisema siku moja kwamba kuhubiri Injili, yani kuhubiri kwenye nguvu sana ni ile injili ya matendo. Yaani injili yenye nguvu sana ni ile injili ya nini? Vile unavyoishi na upendo na majirani zako inaweza kawa na nguvu ya kuvuta watu kuja kwa Yesu sana kuliko ile injili ya mahubiri ya kupiga kelele. Unaweza kupiga kelele sana, lakini kama maisha yako hayasomeki, jamii iliyokuzunguka haina kitu inapata, hiyo injili haiwezi kuwa na nguvu ya kusababisha mageuzi ndani ya watu. Kwanza inaanza kwanza na maisha yako. Ndio maana tunazungumza juu ya ufalme wa Mungu. Ruhusu ufalme wa Mungu uchukue nafasi ndani yako ili uyatende mapenzi ya Mungu. Moja wapo ya mapenzi ya Mungu ni upendo. Kuwa na upendo, uwe sababu ya watu kufurahia kuwepo kwako. Jamii iliyokuzunguka ifurahie kuwepo kwako kwenye mji huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi kwenye mji, watu wanatamani hao watu wahame au hata wafe, kwa sababu hawaleti faraja. Sisi tumeitwa na Mungu tuwe sababu ya watu kuvutiwa. Yaani mtu akiangalia maisha yako na mwenendo unaoishi pale kwenye jamii, wanasema hakika tunaweza tukaenda na mtu huyu. Lakini unaweza ukaishi maisha ambayo watu wakawa wanachoka, jamii na kuchoka. Nilizungumza siku moja, kuna watu wameharibu shuhuda mitaani. Ni watu wa Mungu kweli, wanatangaza habari za Mungu, lakini wameharibu kwa sababu ya kukosa upendo. Unajua, unapokosa upendo, kwanza saa nyingine unawadhulumu watu. Yaani saa nyingine unakopa hata ulipi. Unapofanya namna hiyo, jamii iliyokuzunguka inakusoma tofauti. Unazungumza vitu vya kugonganisha watu. Kwa mwisho wa siku, wale watu waliozunguka kwenye ule mji wanasikitika kuwepo kwako. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza hata wakawa na kuombea, ikiwezekana hata ugongwe ufe, kwa sababu hauvutii. Na mahali anasema maneno yenu yakolee munyu ili kumvutia kila anayesikia. Haleluya! Hayo ndio maisha yanayodhihirisha ufalme wa Mungu. Unaposema sisi ni wana wa ufalme, hayo ndio maisha ambayo tunapaswa kuyaishi, jamii iliyotuzunguka wapate kuona Mungu tuliye naye. Nikusomee tena andiko lingine kama darasa, tuendelee kupanuka ufahamu. Kitabu kile cha Waefeso, Waefeso mlango wa 4, tasoma pale kuanzia mstari wa 17. Anasema, nasema neno hili, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Mtu anapokosa neno la Mungu ndani, Biblia inasema huyu mtu ana giza. Anasema akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi. Kumbe moyo wa mtu unaweza kufa ganzi. Wakisha kufa ganzi, wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza kwa Kristo. Ninyi sivyo mlivyojifunza kwa Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya matendo, mwenendo wa kwanza.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mkafanye upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki, utakatifu na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia habari ya mabadiliko kwamba sisi hatupaswi tena kuenenda katika tabia zile za zamani. Kabla hujamjua Yesu ulikuwa na maisha fulani, ulikuwa na tabia fulani ambazo hizo ulizipokea kutoka kwenye asili ulikozaliwa, pengine haya yakaishi ndani yako. Pengine ulikuwa ni mtu wa chuki, ulikuwa ni mtu mchoyo, ulikuwa ni mtu wa wivu, ulikuwa ni mtu ambaye yani kila wakati ukiona mwingine amefanikiwa unajisikia vibaya. Hayo ndio yalikuwa maisha yako ya zamani. Sasa Paulo anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, ule utu wa kale. Kwa sababu nini? Yale maisha tulikuwa tumeenenda, tulikuwa tumetiwa giza. Fikra zetu zilikuwa zimefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga. Tulikuwa na ujinga wa kutokujua siri za Mungu. Kumbuka tumejifunza kwamba ufalme wa Mungu ni siri, sio kila mtu anaupata. Ni wale tu waliopata kusikia Injili na kupokea, wanakuwa wameipokea ile siri, na hiyo siri ulimwengu hauwezi kuwa nayo. Anasema hivi, wametiwa giza kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza kwa Kristo. Mlijifunza nini? Anasema mlisikia mkafundishwa kweli ya Mungu mkaisikia. Sasa mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika. Utu wa zamani kabla hujamjua Yesu, ilikuwa saa nyingine ukikwazwa kidogo unachukia, unazira, unaweza hata ukazira kwamba siri chakula chenu. Hayo ndio maisha ulikuwa nayo zamani. Ulikuwa saa nyingine ukikwazwa wiki nzima umenuna, kama ni mama unajibu tu ovyo, hakuna amani kwa sababu umekwazwa. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, neno la Kristo likikaa ndani yako linasema wala usimpe ibilisi nafasi, jua lisichwe bado uchungu bado ungaa haujatoka. Manake uhakikishe ya kwamba jua lilipoanza kuwaka mpaka likizama pale, uchungu usiwepo tena ndani yako. Ndio maana safari ya mbinguni, wapendwa, anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio nini? Ulio mwembamba. Sio kazi rahisi, inahitaji mtu aliyemaanisha. Ndio maana anasema bidii kuhakikisha ya kwamba kama nilichukizwa nikakwazwa, nihakikishe likizama jua huo uchungu umeondoka. Kuna mahali Yesu anawaambia wanafunzi, msipoongoka mkawa kama vitoto vidogo, hamtaweza kabisa kurithi ufalme wa nini? Sababu ufalme wa mbinguni hauhitaji mtu ambaye anaishi na kinyongo. Hauhitaji mtu ambaye anaishi na makelele. Hebu angalia pale chini kidogo kwenye huo mstari hapo, anasema basi, mstari wa 25, basi vueni uongo wote mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo kwa mwenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Muwe na hasira ila msitende nini? Kwa sababu hasira, ukisoma sehemu nyingine anasema hasira mwanadamu haitendi mapenzi ya nani? Hasira mwanadamu, hasira inakaa kwenye kifua cha nani? Kwa kama Biblia inazungumza hayo yote, ukikuta kuna hasira inakuja, unapaswa kuwa makini. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena. Kama mtu alikuwa mwizi asiibe tena. Ni afadhali afanye juhudi akatende kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali neno lililo jema lenye kumfaa mwenye kusikia kuhitaji, ili lipate kuwapa neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe Roho wa Mungu, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu, hasira na makelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya uchungu ya ubaya. Tena Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana, na kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anazungumzia juu ya maisha mapya, maisha ya kudhihirisha ufalme wa Mungu. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Mtu ambaye neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yake, maneno ya uovu yanatoka kwenye kinywa. Unaweza kumkuta anatukana, unaweza kumkuta ana hasira, ana makelele, lakini Biblia imeshatuambia tuwe na utulivu, uchungu wote na ghadhabu na makelele visionekane kwenu. Sisi tunatakiwa kuwa na maisha ambayo watu wakituangalia na kutusikiliza wanavutiwa, kwa sababu tunamwakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwakilisha mfalme, sisi ni mawakili, tunasimama kwa ajili yake, tunamwakilisha. Kwa hakikisha kwamba maisha yako yanamwakilisha Kristo. Hata ukiwa kazini kwako, maisha yako yamwakilishe Kristo kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hapa mimi niko sokoni, hakuna mtu anayeniona. Ufalme wa Mungu ni mahali popote uliko. Kila mahali unapokwenda, ofisini kwako, unatakiwa udhihirishe ufalme wa Mungu udhihirike, kwa sababu usipofanya hivyo utampa ibilisi nafasi, na Biblia inasema msimpe ibilisi nini? Nafasi. Ndio maana kuna mahali anasema yafikirini yaliyo juu. Kila wakati mnapotembea, mnapoishi, fikiria habari za mbinguni, kwamba saa yoyote kufumba na kufumbua naweza nikaitwa, na kama nikiitwa sasa hivi nitatoa hesabu gani? Maana Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu yake, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za nani? Utatoa hesabu gani? Mungu akikuita leo anakuambia eleza juu ya maisha yako uliyoishi duniani, majukumu yako niliyokupa ulifanyaje? Niliupandikiza ufalme wangu ndani yako, je, uliufanya ukue ama ulisababisha ufalme wangu ukavunjika? Ndani ya moyo wako unahitaji kumpa Yesu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu nafasi kwenye kuwaza kwako, mpe Yesu nafasi kwenye kutenda kwako, ili kwamba akuongoze namna unavyotakiwa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini hayo yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, yeye aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkavaa utu mpya uliofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myahudi wala Myunani, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, ya watakatifu mpendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu na upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenziwe, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, hicho ni kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni na shukurani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu.
Na kila mnalolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Mungu wenu, mkimshukuru Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mafunzo haya bado tunaendelea kupewa msisitizo kwamba kama watu ambao tumemkubali Yesu katika maisha yetu, anasema mkiwa mlifufuliwa. Kwa nini nasema mlifufuliwa? Maanake tulikuwa wafu, dhambi tulizokuwa tunaishi nazo zilifanya tukaitwa maiti, tukawa tumekufa kwa habari ya Mungu. Sasa anasema ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini hayo yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, maana mlikufa na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo. Sisi uhai wetu umefichwa. Tuliposema Yesu ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi, wewe ukamezwa, ukaingizwa ndani ya nini? Ndani ya Kristo. Kristo akawa ndani. Kwa unapotembea, Paulo mtume anasema ninapotembea hivi ni Kristo anatembea. Ni kila ni Kristo anakula. Kuishi kwangu ni faida, kufa ni faida, kuishi kwangu ni Kristo. Kwamba nitaishi kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Anasema sasa tuyafikiri yaliyo juu. Ukiwa na fikra za kufikiria yaliyo juu, hata vishawishi vya dhambi vikija utavikwepa. Utakuwa na uwezo wa kuviepa kwa sababu nguvu ya ufalme wa Mungu iko ndani yako. Anasema Kristo atakapofunuliwa, yeye aliye uhai wetu, ndipo na sisi tutafunuliwa pamoja naye. Anasema sasa vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, yale mambo ambayo yanavuta dunia, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo ya kila namna, hayo anasema yaondoke kwenu, kwa sababu hayo ninyi mlikuwa mnayatenda zamani. Manake usiwe ndani ya Kristo bado unayaishi hayo. Usiwe ndani ya kanisa bado maisha hayo unaishi. Kama ni kijana, mabinti ama nani, yani hakikisha hayo unaiweka pembeni. Usikubaliane na hivyo vishawishi, kwa sababu wewe ulikufa pamoja na Kristo, maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo, na nguvu itakayokusababisha uwe na uwezo wa kuvishinda hivyo vitu ni wewe kuruhusu neno la Mungu lichukue nafasi wapi? Ndani. Likichukua nafasi ndani, linakulinda, unakuwa na uwezo wa kukataa vishawishi. Hii ndio ilimfanya Yusufu akawa na uwezo wa kushinda kishawishi cha mke wa Potifa. Biblia inasema alikuwa analinda imani aliyonayo, alikuwa analinda Mungu aliye naye ndani. Anashawishika, anasema mimi siwezi kutenda dhambi ya namna hii nikamkosa Mungu. Pamoja yuko mbali na familia yake, yuko mbali na mji wake, yuko mbali na watu wa Mungu, analinda. Kila mmoja kaa kwenye mkao huo. Haleluya. Ruhusu neno lichukue nafasi. Daudi anasema neno lako nimelitia ndani yangu ili nisije nikakutenda nini? Kumbe neno la Mungu ni kinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Likiingia ndani linafanya nini? Kinga. Yani unakuwa kama uko na mtu wa pili anakuzungumzia ndani. Hichi kishawishi kinakuja, kiepuke. Hiki kishawishi kinakuja, kikatae. Anakuhimiza, anakusemesha. Ni kama yuko na wewe unapotembea, anakuambia hapo usikanyage. Mazingira hayo usikae, ni mazingira hatarishi. Anazungumza katika akili yako ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko hai. Biblia inasema hapa kila neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Anasema katika hekima yote mkifundishana na kuonyana. Neno la Kristo likikaa ndani, tunakuwa na uwezo wa kuonyana kwa saburi. Anapozungumza kuonyana kwa saburi, sio ile kuonyana wewe umefanyaje, shida nini, akili yako mbovu. Kuonyana kwa saburi. Jamani, hiki ulichokifanya mwenzangu, ungefanya hivi, usingefanya namna hii, kwa upole, kwa saburi. Haleluya. Anasema makelele yasionekane kwenu. Kwa mtu mwenye neno la Mungu ndani ana hekima hata kuamua mambo. Unakuta mtu anamkemea mtoto, wewe mbwa kabisa wewe, yaani kichwa chako kama kobe. Tunajiuliza huyu mtoto amezaliwa na nani? Unapomuita mbwa, maana yake wewe ni mama mbwa, si ndio? Yaani maana yake yeye ni mdogo, mbwa mdogo, wewe ni mkubwa. Huyu mtu ni ng'ombe kabisa. Ng'ombe ameolewa na nani kama sio ng'ombe mwenzake? Sasa tuwe makini. Haleluya. Ndio maana Paulo anafundisha misingi ya watu kuishi katika maisha ya kumcha Mungu, kwamba dunia yenyewe imejaa makelele, imejaa masengenyo, imejaa umbea. Sisi hatupaswi kuwa na hayo maisha.
Na ili tuweze kushinda, neno la Mungu lipewe nafasi kila wakati. Hakikisha kama mtu wa Mungu isipite siku bila kusoma walau hata maandiko mistari hata mitatu. Yaani isipite siku. Ikipita siku hujapitia maandiko, hujasoma maandiko, ujue umetenda dhambi. Kwa sababu kama vile unavyokula, kwa mfano, ukiamka asubuhi unakula chakula, mchana unakula, usiku unakula, si ndio? Kwa nini unakula mara tatu kwa siku? Si ili uwe na afya? Na yule mtu wa ndani anahitaji chakula. Kama itashindikana kumpa mara tatu kwa siku, walau mara moja awe anapata kila siku. Nisome. Unaposoma vile vitu vya Mungu vinakaa ndani yako. Kuna wakati vinatakiwa vihame kutoka kwenye karatasi vihamie ndani yako, kwa sababu hili neno lina pumzi ya Mungu. Vihamie wapi? Ndani. Sasa hata kama unatembea uko barabarani, uko msituni, uko sokoni, sauti ya Mungu itakuwa inakunenea, kwa sababu hayo maandiko umeyameza. Na ngoja nikwambie, wakati mzuri wa kusoma maandiko ni asubuhi. Yaani asubuhi amka mapema, ikiwezekana hata saa 9. Fanya maombi yako ya kutosha, na ukimaliza chukua Biblia soma. Hata kama utasoma mistari tu miwili, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Inakupa kutafakari, akili yako inatulizwa kwenye neno. Ukienda kazini akili yako imetulia, vishawishi vikija akili yako imetulizwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu inakuwa inasafiri na wewe kila unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yatafikiria mambo ya mbinguni. Utaishi ukimsikiliza Mungu kila wakati, kwa sababu umelisha roho yako, imelishwa. Kuna roho za watu wengine yani kama zinakuwasha koo. Kama inatokea tu mtu anasoma neno Jumapili hadi Jumapili nyingine, unategemea mtu anaweza kuwa na afya njema kama yule ambaye anapata kila siku? Hata tu katika hali ya kawaida ukawa unakula chakula mara moja kwa wiki, utakuwa na afya nzuri kama yule anayekula siku zote? Akili yako nani, afya yako lazima iwe na mgogoro, kwa sababu haipati virutubisho, kwa sababu chakula tunachokula kinaleta kinga kwenye mwili, kinazalisha damu, kinazalisha vitu mbalimbali, kinga za mwili zinazaliwa. Sasa mtu anapokosa neno la Mungu ndani yake, huyu mtu anaingia shida. Kuna virus wanaingia ndani yake, anakuwa na upungufu wa kinga rohoni. Mapepo yanapotaka kuja yanamvamia tu. Tabia yote chafu ya kishetani inapotaka kuja inaingia kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinga. Kilichomfanya Yusufu ashinde vishawishi mpaka anaingia gerezani kule Misri, mpaka anatoka na kuwa mfalme, ni kwa sababu alidumu, alimeza neno la Mungu. Biblia inasema hakuliacha neno lidondoke, hakuliacha neno lianguke. Kila siku alikuwa anajua ni wajibu wangu kusoma neno, ni wajibu wangu kukaa chini. Tena Biblia inasema mumefundishwa. Kanisa msingi wake ulianza na mafundisho. Ndio maana tumekazia hilo kwamba kila tukija tuwe na muda hata wa masaa hata mawili tujifunze kwa kina, ili hata kama wiki nzima hujasoma, basi angalau leo uwe na package, upokee mistari ya kutosha. Na kitu kitakachokusaidia saa nyingine kama ukisoma mwenyewe unashindwa, ndio maana mara nyingine tunasema Jumapili uje na daftari na kalamu. Haya maandiko tunayoyataja unaandika, ukirudi nyumbani unapata muda wako unayapitia. Haleluya, unajikumbusha tuliojifunza Jumapili. Ndio maana tukasema tuje na Jumatano, kwamba umepata Jumatatu, okay, utapumzika Jumanne, Jumatano uje upate tena dozi, alafu utapumzika Alhamisi uje tena Ijumaa upate tena dozi, alafu kija na Jumapili. Maana yake angalau kwa wiki umepata mara tatu, itakusaidia. Lakini wenzetu kanisa la kwanza, unaweza ukafika mahali ukaona kama ni kama walikuwa hawana kazi. Kila siku walikuwa wanakutanika hekaluni. Tena maandiko yanasema kila siku saa 9, inatajwa mpaka saa. Walikuwa wanakwenda hekaluni kwenda kujifunza. Walikuwa wanakwenda hekaluni kwenda kumega mkate. Walikuwa wanakwenda hekaluni kusoma neno kila wakati. Na Biblia inasema nguvu ya Mungu ikawa juu yao, mpaka watu walipoangalia wakasema hawa watu wanaopindua ulimwengu wamefika mitaani kwetu. Kila walikokuwa wanapita watu walikuwa wanasema hawa watu ndio walao wanaopindua ulimwengu, wenye neema ya kupindua nini? Kanisa limepoa sana sasa hivi, hatuambiwi hivyo. Lakini zamani watu wa Mungu wakipita mahali watu wanaogopa. Ngoja nikuonyeshe andiko moja alafu tufunge mjadala huu wa siku ya leo asubuhi. Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16.
Samueli wa kwanza mlango wa 16, wacha tusome hapo. Kuna kitu nataka tukitafakari. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, nami nitajipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nitawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akamwambia, uchukue ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamtwae Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Hapo kama Biblia ni ya kwako unaweza kuchorea mstari hapo. Wakaja wazee wa mji wakamlaki wakiwa wanatetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jikusanyeni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akamtakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye karamu, kwenye dhabihu. Ikawa alipokuwa akitazama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele yangu, mbele zako. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Aminadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akapitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akampitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naam. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Na Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi wakatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta katikati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Na Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Na hapa tunaambiwa Mungu anasema na Samueli, nenda, achana na kumlilia Sauli. Sauli alikuwa ni mkaidi. Ukisoma Biblia utagundua Mungu alimpa maagizo mengi, lakini alikuwa mkaidi. Alikuwa mtu asiyesikiliza maelekezo, alikuwa na misimamo isiyopindika. Usiwe na misimamo ambayo haibadiliki. Neno la Mungu linapokuja kwako liwe na likubali likuchonge, likubali likugeuze. Usiwe na misimamo fulani ambayo haitakupa faida kama utakataa maelekezo ya neno. Sauli aligoma Mungu alipokuwa anamwelekeza baadhi ya vitu. Baadaye Mungu akaamua kumkataa, na wakati anakataliwa na Mungu hakujua amekataliwa. Samueli alipata taarifa, Mungu akamwambia usimuombee tena Sauli, nimemkataa, ila chukua chupa ya mafuta, pembe ya mafuta, uende kwenye mji wa Bethlehemi, nami nitakuonyesha utakayotenda. Utamtia mmojawapo wa watoto wa Yese mafuta, alafu huyo awe ndio mfalme katika taifa la Israeli. Sasa mzee Yese alikuwa na watoto 7. Kwa hiyo wakati wa ile ibada yule mdogo akamwambia, wewe nenda kachunge, wewe ni mdogo sana, kwenye haya mambo hayakuhusu. Mungu yeye anaangalia tofauti na sisi tunavyoangalia.
Sisi ukiangalia mtu anaweza kusema huyu nikimwangalia sio mtu wa maana sana. Huyu mdogo aende akachunge. Kumbe Mungu yeye anatazama nani? Moyo. Kwa hiyo wakati wanafika kwenye ile karamu, akawapitisha vijana wake wakubwa, walikuwa wanajeshi, watu wazima, watu wenye nguvu, misuli, miraba mitatu. Wakapitishwa. Anapitishwa kwanza, Samueli anasema yamkini huyu ndio Masihi wa Bwana. Akasema usimtazame uso. Mimi siangalii kama binadamu anavyoangalia. Wewe unaona hili ni pandikizo la baba, lakini ndani nikiuchungulia moyo sioni ufalme wangu, siuoni ndani yake. Mweke pembeni. Akamvuta mwingine, anamwangalia ndani, akasema hata huyu hapana. Akamvuta watatu, anasema wote hakuna aliyekubalika. Mwisho akapitisha wote wale vijana wake wote. Alipowapitisha wote akamwambia hapana, hawa sio, weka pembeni. Baadaye akamuuliza, watoto wako wote wameisha? So, amesalia mdogo wao. Sikuona sababu kumleta hapa kwa sababu ni mdogo sana. Sasa sikiliza, mkutano huu hautakaa chini mpaka atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachunguza moyo. Una maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona nani? Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Mungu anaangalia moyo. Moyo wako je, uko safi? Kitakachofanya moyo wako uwe safi ni kuruhusu neno la Mungu. Daudi ukimsoma vizuri, Biblia inasema alikuwa anamsifu Mungu mara 7 kwa siku. Alikuwa anaenda machungani, amebeba kinubi, akienda kule anaimba. Biblia inasema alikuwa ni mtunzi wa nyimbo za Israeli. Anamwimbia Bwana huku anachunga. Walipokuwa anakuja dubu na simba, alikuwa anajua mimi kama niko karibu na Mungu, hawa simba hawezi kunipa shida. Aliwasogelea simba akawapiga simba. Alikuwa anamwimbia Bwana, anamwabudu Mungu. Neno la Mungu lilikuwa limekaa kwa wingi ndani yake, ndio maana alikuwa anaimba. Unajua huwezi kumwimbia Mungu kama neno la Mungu haliko ndani yako. Huwezi kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu kama ufahamu wako haujajengwa katika mazingira ya kumjua Mungu. So Daudi akiwa kule anaimba, anamwimbia Mungu, akiangalia miti, milima na mabonde, anamwimbia Bwana. Roho yake imetulia mbele za Bwana. Mbingu zikamuona wakati ameandaliwa mtu atiwe mafuta awe mfalme. Daudi akiwa tu anachunga, hana chochote anachowaza kuhusiana na dunia hii. Akamwambia hatutaketi mpaka anakuja tu namna hii. Mungu anamwambia Samueli, mtie mafuta huyo hapo. Anachukua pembe ya mafuta akamtia mafuta katikati ya ndugu. Na Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake tangu siku hiyo. Haya yote yameandikwa kutufundisha sisi kwamba ili Mungu aonekane akijidhihirisha kwako, kwanza anatafuta moyo. Anaambia wanaonipenda watashika maneno yangu, watakuwa watendaji. Kushika sio kukariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Una tofauti ya kukariri na kushika. Kushika ni kuwa mtendaji. Kama neno limesema ombeni, tunapaswa kuomba. Kama neno limesema maneno haya uyashike kwa bidii, tunapaswa kuweka bidii. Huko ndio kuwa watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema wewe ni mtendaji wa neno lakini hauyatendei kazi. Pale ambapo maagizo ya Mungu amesema na wewe hautendi vile maagizo yanasema. Sasa wewe hata kama unaweza ukalikiri neno, utakuwa tu unalikiri kwa midomo. Yesu anasema watu hawa wananiheshimu kwa nini? Kwa midomo. Jumapili kwa mfano kama leo, ukipita huko barabarani utakuta watu wote ni Wakristo, wamebeba Biblia, wanatoka wapi? Kanisani. Lakini utagundua kabisa kuna watu ambao sio Wakristo hata kama wamebeba nini? Biblia. Nilikwambia siku moja kutana na mzee mmoja anaenda kwenye kwaya, lakini amebeba pakiti ya sigara hapa mfukoni. Amesogea, alipofika karibu na kanisa lake akazima. Na hakujua tuko naye hivi, yuko mbele na mimi niko nyuma. Sasa nikawa natafakari, huyu mzee anaimba sauti ya nne nzuri tu, lakini amebeba nini? Sigara. Maana yake ni kwamba ana jina la uhai lakini amekufa. Tusiwe na hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umedhamiria kumpenda Yesu, jiachilie hapo kabisa. Hapa tumesoma wakati Samueli anaingia kwenye ule mji, wazee wa mji wakajikusanya huku wanatetemeka, umekuja kwetu kwa amani. Kwa sababu watu wa nyakati zile ilikuwa akifika mahali watu wanajua amekuja mtumishi wa Mungu, na kama amekuja mtumishi wa Mungu manake Mungu amekuja. Kuna nini Mungu anakuja kwetu saa hii?
Kwa nini leo sisi hatuogopi? Ukienda mahali popote unaonekana mtu wa kawaida. Lakini ilikuwa zamani watu wa Mungu wakienda sehemu, watu wanajua watu hawa wamebeba Mungu, na walikuwa wanaheshimika. Nyimbo za Mungu zilikuwa hazichezewi. Leo unaweza kukuta mtu yuko kilabuni anaimba nyimbo za Injili. Simu yake ina nyimbo za Injili. Lakini sio, haikupaswa kuwa hivyo. Maisha yetu yamekuwa ya kawaida sana. Lazima tufike mahali tuweke msimamo wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufike mahali tuweke msimamo wa mabadiliko ili ulimwengu ujue kwamba bado hata sasa wenye Mungu bado wapo, wanaotembea na Mungu bado wapo. Sasa hivi vitu vya Mungu vimeonekana ni kitu cha kawaida tu. Siku moja tulikuwa tumepanda gari kutoka Dodoma tunakuja. Sasa mabasi yalikuwa yamejaa, tukapanda gari ya binafsi. Sasa wakati tumepanda ile gari tulijitambulisha kwamba sisi ni wachungaji. Yule bwana alikuwa anaendesha alikuwa ni Muislamu. Tumekwenda kutoka Dodoma mpaka tunafika Morogoro, hajasimamishwa na trafiki. Sasa akawa anasema, "Isee, naona kweli niko na upako humu ndani." Sasa akasema huyu ni Muislamu, upako anaujuaje? Akasema unajua ukitembea na upako hauwezi kufanya nini? Lakini nikagundua hivi vitu upako haukuwa kitu rahisi kinachoweza kusemwa na kila mtu. Kwa sababu upako ni nguvu ya Mungu, si ndio? Sasa huyu mtu hajaingia kwenye neema, lakini tayari amegundua kwamba ukitembea na watu wa Mungu. Lakini nikaona bado inaonyesha vitu vya Mungu vimekuwa rahisi, kila mtu anaweza akavitaja. Kwa sababu tunaambiwa habari za ufalme ilikuwa ni siri, si ndio? Ilikuwa inaonekana tu wale watu walivyokuwa wanatembea na kumdhihirisha Mungu, hiyo ilikuwa inafika mahali watu wanapata utambulisho kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Oh, namshukuru Mungu, huyo ndugu tulipata nafasi ya kuongea naye maneno ya Mungu. Alipoanza kugundua kwamba nimetembea nikiwa salama kwa sababu nimebeba watumishi wa Mungu, akawa anatuzungumzia kwamba alikuwa akitoka Dodoma alikuwa anaandaa pesa za kutosha tu, ameweka 3,000 3,000, 10,000 10,000, ameweka kila mmoja ameweka mfuko wake, kwa sababu alikuwa anajua njiani nitakutana na watu ambao kila ninapofika natakiwa niachie hela. Tukapata nafasi ya kumshuhudia kwamba umetubeba watumishi wa Mungu, ndio maana pia Mungu amekulinda. Tumeshuka, ametushusha Kibaha, hajaliwa hata shilingi 10 njiani na matrafiki. Tukitembea na Mungu, Mungu anatuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Tembea na Mungu, dhihirisha kwamba una Mungu, muheshimishe Mungu kwenye mitaa yako. Usifike mahali watu walitukana jina la Bwana kwa sababu ya kwako. Watu wa Mungu, kuna maisha wakati mwingine tunayaishi yanasababisha hata kwenye mji watu wanajiuliza, hivi huyu naye anasema ameokoka kweli? Kuna kuokoka namna hii? Kwa sababu waliomzunguka wote ni maadui zake, ndugu zake, yani hana amani na watu. Alafu anasema mimi nimefanya nini? Mimi nimeokoka. Hayo sio maisha ya watumishi wa Mungu. Ukisoma Biblia, fuatilia Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Waliotembea na ufalme wa Mungu, dunia ilijua walikuwa ni watu wanaopendeza, walikuwa ni watu wanaovutia kusikilizwa. Hata jamii ilikuwa inapenda kukaa na watu hao. Walikuwa ni watu wanaosababisha usalama, walikuwa ni wapatanishi, sio waanzilishi wa magomvi. Leo kuna watu wanakuwa waanzilishi wa magomvi katika jamii na wanasema wameokoka. Saa nyingine inafika mahali hata tunapohubiri wokovu mtu anasema hakuna, lakini haikuwa hivyo. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Ilikuwa mtu wa Mungu akifika mahali watu wanajikusanya, kuna nini? Kwa sababu hao ni watu wanaobeba Mungu. Uliyembeba ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Yaani uliyembeba ni zaidi ya Samia. Anatisha ulimwengu wa mashetani, wanamuogopa. Na vile sema anakaa ndani yako, anaishi ndani yako. Mdhihirishe kwa kuyatenda mapenzi yake, kwa kuyafanya yaliyo mapenzi yake, katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda. Hakikisha kwenye kila eneo unayatenda mapenzi ya nani? Na nguvu itakao kusababisha utende mapenzi ya Mungu, ruhusu akili yako izame kwenye nini? Kwenye neno. Sasa hivi kuna vitu vingi sana vinawatoa watu kwenye neno. Mitandao ya kijamii, simu hizi zimeshawaharibu watu, hawapati muda kabisa wa kusoma neno. Viko vitu ambavyo vimewekezwa humo ndani vya kumfanya mtu awe busy. Utamkuta kijana kutwa nzima ameshika simu anachekacheka tu mwenyewe njiani kama mwenda wazimu. Vimetengenezwa hivyo kwa niaba ya kuhakikisha vinawavuta watu, mambo ya kiroho yavutwe chini.
Lakini kumbuka kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Naomba nikaribishe maswali kama yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna maswali, mimi niulize swali. Ufalme wa Mungu unaishi wapi? Karibuni. Ufalme wa Mungu unaishi wapi? Nyosha mkono. Ufalme wa Mungu unaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kufanya makao wapi? Ndani. Kwa ndani yetu anaishi mfalme Yesu. Kwa unatakiwa uwe na hofu. Hata kama ukiwa mwenyewe porini, jua mfalme anaishi wapi? Ndani yako. Yaani uwe na discipline, uwe na nini? Nidhamu. Uwe na nidhamu mahali popote ukiwepo, katika kuwaza kwako, katika kufikiri kwako, katika kutenda, kwa sababu mfalme wa wafalme anaishi ndani yako. Chochote unachokiwaza, mawazo yanayokujia, fikiria mfalme yuko hapa. Chochote unachokitenda, fikiria mfalme Yesu yuko hapa. Ananiona. Ananiona nayo yawaza, ananiona nayo yatenda. Sasa nakumbuka anasema muogopeni awezaye kuua mwili na nini? Na roho. Kwa tumuogope huyo, tumuhofu. Hofu ya Mungu ichukue nafasi ndani yetu. Maamuzi yako naye amua, jua yuko mfalme ndani yetu. Simama kwa miguu yako.